Yangu msamaha, nimekusamehe.
Kweli umenisamehe?
Ndio.
Kweli umenisamehe uzuri? Siamini.
Ndio hivyo.
Kweli? Siamini kweli uzuri kama umenisamehe.
Wewe unampenda nani?
Mr.
Mr. Ukuni. Unampenda sana?
Ndio.
Kabisa.
Eh.
Mwenyewe na umejilegeza eh.
Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa, yaani dada karidhia kabisa, kanileta hadi hapa.
Sasa una naye shakutana naye shaongea mengi tuna mengi na mengi. Si unajua?
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka kukubali?
Unajua maneno tu, shida ni kuzungumza, tunajua kama ilivyosema maneno tu mnazungumza mambo mengine yanaisha mnaelewana.
Hapo sawa.
Kwa hiyo nataka uniambia sasa hivi uhakika.
Ndio.
Nashukuru, asante kwa kunisamea, asante kwa kunipenda uzuri.
Sasa
Unajua nimemiss tabasamu lako, tabasamu basi kidogo. Uzuri umefika. Acha tupige hata kapicha kamoja hivi. Au vipi? Au hujanimisi?
nakumisi.
Tupige hata kapicha kamoja hivi. Mapenzi ya watu haya jamani. Watu na mapenzi yetu jamani, tuacheni tu. Mimi na uzuri wangu tumetulia, tutaki shida.
Na nione kwanza.
Unaionaje?
Niko poa.
Acha tupige na nyingine hapa. Mimi na uzuri wangu jamani, tuacheni, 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 tuacheni. Tuacheni wenyewe tumependana bwana. Uzuri nakupenda.
Imetoka vizuri.
Zipo vizuri. Nakupenda sana.
Hadi raha.
Ndio nakupenda wewe uzuri. Yaani uzuri haujawahi kunichoka. Uzuri haujawahi kunichoka. Hapo kwanza nakupa maua yako. Unajua sema nini? Nipendaga ningekuwa msanii kidogo ningekuimbia.
Eh.
Ila acha nijaribu jaribu kidogo hata nikuimbie.
Haya, jaribu.
Ya, naanza.
Haya.
Ya, sema uzuri unataka nini? Nikupe gari, Ramadhani nafika unataka nikupe futari au nikupe nene uwe kama jike shupa, kama mambo ya bange zuri usiwaze nitakupa utavuta. Sikia nimeanza tu. Ya, wanangu wa Mbagala wote na wapagwala, wanangu wa Makonde mnaotokea Mtwara, japo Dula alikosea akasema wote ni wa Mbagala. No, hapana. Hatuendi hivyo. Sikia na ichange freestyle kitabu mwana na so. Biti yoyote ukiniletea mwana na cha na hata ukiniletea biti zinazofanana na nachana. Nachana naye nipi shida, hata ukiniwekea biti ya kaswi da. Sikia mimi ni mtu wa tari nachana, hata ukiniletea biti ya injili. Sikia kidogo inapendeza, unasemaje?
Vizuri.
Sema nini? Na uzuri mabebi boo, wewe ndo langu chaguo, wewe ndo langu chaguo la moyo, uwe mlinzi wa geto langu, hebu shika funguo na hebu shika funguo. Na Mwenyezi kanijalia mtoto uzuri wallahi kanipatia, mimi namuitaga my dear, umbo na shepu mama amebarikiwa. Nitake nini kwake sipate, mapenzi yananipea na zile bandika bandua, uwe paka sasa mwenzako sijagundua, michezo ya kusasambua, uwe taratibu uzuri utaniua. Unajua uzuri nimekumisi sana, yaani leo nina vibe na wewe. Jamani, sema kuna rafiki yangu mmoja ana party leo, twende tutoke out, twende party leo. Unasemaje?
Sawa.
Tuondoke.
Haya.
Uzuri wangu nye. Wanaosema sikuwezi, wabaki kuwa shuhuda, wewe zidisha tu mapenzi.
Oh, mkubwa vipi?
Niache.
Mbona kama hivyo leo vipi? Ila umeniweka kinoma ni kamkubwa.
Leo furaha ya kutosha, furaha ipo nyingi leo.
Sasa vipi kamkubwa mbona?
Niache.
Vipi sasa nielekeze sasa.
Nitake nini tena duniani? Nitake nini zungu? Nipate nini?
Acha basi. Au ndio ile na mazingira fulani yale.
Umepita huo. Umecheza kama pele.
Sinaelewa sasa kabisa kamkubwa kule pale umekufa umeoza.
Leo mambo yalinoga, mambo yalinoga. Nikaenda kukutana na shemeji.
Yako.
Acha basi.
Kutana na shemeji yako pale, uzuri nini? Piga mastori kidogo nini? Ah, uzuri kakaa kwenye njia. Kwenye gidamu kakaa. Dada dada.
Ile zile nakubali. Leo kamkubwa sijapiga. Aja kwa unyama.
Ya, mwendo wa kuruka tu.
Ah, busara hapo kamkubwa. Wewe hata ndo nakuona ukiwa na amani kwa sababu kuna amani kabisa yani.
Yaani mimi nikimkosa uzuri. Yaani mimi nikimkosa uzuri nakosa amani ya moyo wangu.
Ndio. Nakuelewa kabisa kamkubwa.
Nakosa amani. Sema nini?
Eh.
Kilichonifanya nikuweke hapa kitu kimoja. Sikia, leo nimekutana na dada yake uzuri. Alichonielekeza niambiaje? Yule maza bi mkubwa anataka amuue Bosco.
Bi mkubwa yani. Kivipi yani anataka kumuaje sasa tele hiyo?
Ndio anataka aende kwa mganga akamtoe yule Bosco amuue.
Sasa yuko bi mkubwa kafikia huko mpaka anataka kumuacha Ali kweli?
Mimi ndo nimesikia hivyo anataka amuue yule, kaniambia hivyo. Sema nini? Hapo usijali. Umesikia? Usiwaze. Mambo yote yanakaa kwenye njia. Yaani mambo yote nishafuatilia yanakaa sawa, yote yanaisha. Najua nayamaliza vipi, si unajua? Harakati nyingi yani. Yanaisha, sema usiwaze sana. Hayo yanaisha. Alafu kuwa msiri.
Mimi si unajua kamkubwa.
Sio unatoka hapa tena unaanza nini na nini, harakati nyingi.
Sinaelewa kamkubwa, si unajua?
Yeah.
Hata kinyonge kamkubwa.
Sema nini? Tuingie kwanza mtaani kule maskani pale tukamchole yule Bosco yuko vipi, anaendeleaje, alafu tuangalie nyakati tunafanyaje pale. Unajua masuala ya nyakati.
Basi baridi.
Unajua? Tuangalie harakati alafu tutafanya mambo mengine. Oya, wewe vipi wewe? Oh, unamuelewa huyu?
Vipi nini?
Oh, hata ufanye nini huko makitoni wewe?
Unatoka kufanya nini wewe unakaa huku?
Vipi kwani si nyumba yetu au?
Wewe unakaa huku nyumba yenu unakaa huku unakaa huku.
Si nyumba yetu? Si nyumba yetu?
Hao mama yako akakupa vitu uweke huku.
Vitu gani? Nilikuwa naangalia chaji huko.
Sikia.
Tangu chini chaji kaka huko. Au wewe muda wote unajua kuna
Sikia Bosco.
Wewe vipi nyinyi? Hii si nyumba yetu hii.
au ushajua sasa ushaanza ule ujinga wako kwa unajua kuna mandazi huko.
Haya nimetoka kulala. Alafu nyinyi sifari naona mnanizoea au nafikiri mimi nikoje?
Hapo wewe njoo. Njoo hapa.
Nini? Nini?
Kaa chini wewe.
Nini?
Wewe unanisinicha vipi unataka kuleta wewe kaa hapa.
Nini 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 nini?
Kaa chini hapo kaa chini.
Mtoto mdogo anataka kufundisha kaka.
Kaa chini wewe. Au wewe una njaa nini? Umekula wewe? Sema kama unataka wali ukapakuliwe.
Hivyo una tatizo gani?
Sema kama unataka wali ukapakuliwe.
Mniambia nikae nimekaa au mnataka nini? Au nataka nisimame?
Kama unataka upakuliwe sema tukupakue.
Nitawazingua wote. Mseme mnachotaka.
Kama unataka wali sema tukupakulie.
Sema unachotaka chapu. Eh? Nakusikiliza. Sema.
Kaa chini basi. Kaa chini wewe, changamka basi mtoto wa mama wewe, kachole.
Alafu wewe.
Wewe sambusa kaa chini wewe. Wewe vipi babu?
Haya sema.
Ha, keti hapo. Ongea naye ndugu yako.
Oh, dogo vipi?
Fresh.
Kama
Kama kawa.
mkubwa wapi?
Sijajua alikwenda.
Sasa umekula kaka mkubwa unajua alikwenda umekula mimi.
Nishakula.
Labda baba mkubwa ya mazoea nini mazingira fulani sijua ni. Sema kama hujala sema.
Nishakula niambie. Nishakula nimekwambia.
Sasa umekula sema. Ile tujue kwa sababu mtu kaka yako na kukujali. Kwa hiyo kaka yako umekula.
Wewe wazungu. Wewe ongea basi chapo.
Ndio hivyo.
Mwelekeze wewe hapo, mwelekeze. Mwelekeze vile vile bi mkubwa wake vipi babu? Una maana uelewa vipi?
Mzee anasema bibi mkubwa hayupo sasa.
Sasa ndo mwelekeze huyu.
Bibi unaweza pia ukasema kama mkubwa.
Ah, wewe ongea naye afu kuzungu je unaita dharau.
Ah, ndio maana kuelekezaje? Pia unaweza kuongea naye.
Sikiza huyu ndugu yako wewe ujue.
Pia kaka mkubwa, pia wewe ni ndugu yako, pia unaweza kuongea pia.
Oya kama vipi kama huwezi kuongea basi mimi naondoka. Hapa mtamalizana na maana huyu ndugu yako wewe nimekwambia huyu mwambie huyu. Hapo unapoita habari hizo dharau.
Balile kama.
Utamaliza utajua unamwambia nini.
Ambao simuelewi huyu shida nini?
Yaani kuna mambo hayo nimesikia mdogo wangu. Yaani mpaka kwa muda mwingine nikikaa ni nafikiria ni yaani sasa bibi mkubwa wetu mimi huyu ni mama yetu kutuzaa sisi kweli.
Vipi kwani amefanyaje?
Yaani kuna vitu hivi anataka kufanya bibi mkubwa mimi sijavipenda.
Vitu gani?
Yaani mpaka kwa muda mwingine yaani sitamani hata kukuambia mdogo wangu. Kwa sababu hivi vitu anavyofanya bibi mkubwa. Kwa sababu leo kitakutokea wewe, kesho kitakuja kwangu. Umeona?
Baba labda wengine mpaka nawaza wewe kweli ni mama yetu kweli sisi. Kweli mkubwa atakaje kukuua wewe kweli?
We! Haiwezekani. Kuniua mamangu mzazi aniue.
Mimi ndo nakwambia sababu
Unafikiri inawezekana? Yaani mwanae wa kumzaa muue.
mimi ndo nakwambia sasa mdogo wangu.
Ah ah.
Kwa sababu hali yenyewe ndio ilikuwa hiyo, leo uko kwako, kesho kwangu.
Haiwezekani. Alafu wewe naona sasa hivi umeshaanza kuvuta bangi.
Sawa, kwa sababu mdogo
Mnakuja mnadanganya na yule mwenzako yule.
wangu mimi naota muda wote mimi ni
Haya, wewe umejuaje kama mimi nataka kuniua? Umejuaje?
au unataka kujua kila kitu sasa hivi?
Eh, nataka kujua.
Wewe unajua kama mkubwa sheko nataka kwa mganga?
We, yule hajawahi kwenda kwa mganga yule ni mama mtumishi. Ataendaje kwa mganga?
Ila sasa ndio wangu wewe na mimi nikwambie kitu. Ipo siku utakuja kujua ukweli wote. Unaona kama mimi naona kama siri mimi namchongea labda bi mkubwa nini, unaona kama mimi ni mkubwa.
We.
Ipo siku.
Hajawahi kufikiria, yaani hata kufikiria hilo jambo.
Ndio maana nakwambiaje? Ipo siku.
Kuniua mimi haiwezekani.
Ipo siku. Utakuja kukumbuka maneno mnakwambia.
Siku gani? Alafu wewe unaona kama unataka kunichonganisha mamangu wewe.
Ah, mimi sio kama nakuchanganyisha, mimi nimeondoka lakini ipo siku.
Naanza kukushtukia, nitawabadilikia. Mnavyonaonaga kama zezezeze tu hapa, mnielewi.
Ipo siku utakuja kujua kama mimi nasema kama mimi nakutakia mdogo wako.
Mnanionaga tu nipo tu, nipo nipo tu. Lakini mimi ujue na siri kubwa sana.
Sawa. Sawa, sawa, haina shida.
Haya.
Mimi nakuacha lakini ipo siku utakuja kujua.
Hebu muondoke hapa, msinichanganye. Namna niletea habari mbovu mbovu tu na yule mwenzako. Yaani nyinyi nitakuja kuwabadilikia siku moja, hamtakuja kuamini. Nitajua kama Bosco ni nani humu ndani. Kila siku mnamuona anakaa, mnakaa, mnasema huyu mdogo wa kumuonea. Ipo siku. Ai watu bwana, ai wanataka kuniua mama yako akuue.